What's good, ladies and gentlemen, go by the name and I. Karibu katika kipindi chako cha The Viral ambacho kinakuletea kila siku story bomba zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Na tukianza na story ya leo, producer mkubwa Tanzania pamoja na East Africa S2kizzy atangaza rasmi kuanzisha chuo kikuu cha maproducer na kukipa jina la Pluto University. Ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kushare logo ya chuo hicho ikionyesha kuanzishwa mwaka 2025, 2025, na kwenye caption akaandika, chuo kikuu cha Pluto ni jukwaa la elimu linalojitolea kuwezesha kizazi kijacho cha kuwatayarisha wanamuziki, kikiongozwa na mtayarishaji mashuhuri S2kizzy. Kama mkurugenzi mtendaji chuo hicho, chuo kikuu cha Pluto wanaotarajia sana maarifa na ushauri wanaohitajika ili kuwa bora zaidi katika tasnia ya uzalishaji wa muziki. Na S2kizzy kuishia hapo, alifanya mahojiano na akasema pia chuo cha Pluto kitakuwa na fursa mbalimbali ikiwemo kutakuwa kuna mashindano, na kusikiliza zile beats na kuwapa comment kwa production walioifanya. Na pia kutakuwa kuna siku ambao wasanii tofauti tofauti watakuwa wanakuja na kusikiliza kazi zao walizozifanya, na maybe wanaweza kushirikiana nao kwenye kazi tofauti tofauti, you don't know. Yeah. Na pia kutakuwa kuna tour, vitu kama hivyo. So S2kizzy hakuishia kuna pia akasema kwamba mpaka sasa hivi watu wamekuwa ni wengi sana wanaulizia utaratibu wa chuo unakuwaje, lakini bado hajaweka wazi utaratibu unakuwaje, ila ametoa tamko kwamba ndani ya wiki hii kila kitu kitakuwa wazi na utaratibu na chuo kitakuwa tayari kwa ajili ya wanafunzi kuanza kuapply na kupata elimu yao ya uzalishaji wa muziki. Huyo alikuwa ni S2kizzy. Na tukihamia the next story, Diamond Platnumz this weekend amepost kwenye page yake ya Snapchat. Ni kama ushauri tu alikuwa anatoa kwa wanaume, na ujumbe wenyewe ni huu hapa. Alikuwa anasema, disrespecting your body and waste your money with the different girls won't get you anywhere in life. I don't know where you all will be wise. Find one girl or two girl and settle down, highestly three girl. Or if you're going through a lot, four is okay. Akimaanisha kwamba kutumia mwili wako vibaya kwa wanawake wengi na kupoteza pesa haitakupeleka popote. Tafuta mwanamke mmoja au wawili au watatu. Kama pia uwezo upo ama kuna vitu ambavyo unavipitia, basi ongeza wanne. Na kwa upande mwingine alichoandika Diamond Platnumz kina mantiki. Instead of kutembea na wanawake wengi, kupoteza pesa nyingi, sorry, kupoteza pesa nyingi, it's not a good thing. Utashindwa kufanya maendeleo yako, utashindwa kufanya maisha, utashindwa kuhudumia familia yako. So kwa this alichopost Diamond Platnumz, it's a good thing, it's a good thing. So kwa leo story tunazo mbili kwenye The Viral, na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Gavoo Media na kutufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo TikTok, Instagram na Facebook. So till the next time, hii ilikuwa ni The Viral. I sign out. Bye bye.
Gavoo Media, pamojahatuakwahatua.